Yesu asifiwe. Unajua uzuri wa mwanamke, yani unajua mwanamke Biblia inasema ni pambo. Mnanielewa wamama? Wamama, naongea na nyie. Mwanamke ni pambo. Mwanamke huwa anamwambia hata mke wangu, unapokuwa na mimi badilisha hata mwendo. Haleluya. Uko na mzee unawahi wapi? Unakuta uko na mzee unatembea, una haraka haraka tu. Hii nataka niwahi nyumbani. Watoto wangu, unawahi wapi? Mimi ndio mume wako. Haleluya. Twende taratibu. Haleluya. Hata tukifika saa 4 watoto watajizidisha, watapika. Uko na husband pembeni. Haleluya. Sasa mnakuwa na haraka haraka, ndio maana waume zenu hawatembei na nyie. Baba anataka muda wa kukaa na wewe. Tulia, mtoto wa kike, jitengeneze, nenda bafuni, koge. Haleluya. Suka nywele zako vizuri, weka na karibu stiki kidogo, vaa na kamchuchumio kidogo. Ukitoka umelegeza sauti, jamani, ndio tunaondoka sasa hivi. Utamsikia tusubiri kidogo. Haleluya. Ujue anakuangalia kwamba umetokaje. Haleluya. Na kama umeletewa nguo mpya, hiyo ndio ni ya kupiga, si ndio wazee? Hiyo ndio ya kupiga. Alafu mzee akisema kumbe nilileta nguo nzuri. Kwanza kuna wengine mkinunuliwa nguo hapa mzivai eti mpaka ya Krismasi. Unajuaje kama utafika? Unagonga. Haleluya. Unatoka. Kwa hiyo ukitoka hata mzee utakuwa unasikia tu kwamba hebu tupite kwa fulani tuwasalimie. Maana yake anawaambia chekini chombo hicho kinang'aa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naona kuta haujajipanga, unatoka tunasema ni mradi mimi nishaolewa na litoto mgongoni na huyu naye mwingine unavuta, wakati huo baba anataka awe na wewe. Haleluya. Tembea kwa mapozi, ukikoa koa kwa stamina. Haleluya. Unakoa kwa stamina. Sasa mwanamke gani unakoa umeachama utafikiri kobe za nini? Koa taratibu. Unadondoka kidogo begani kwa mzee. Vipi nitaka kujikoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utaona sasa mambo yanavyokaa. Ukigeuka tu hivi baba unambusu, mwa, I love you. Baba unasikia asante mke wangu. Ndio. Lakini mtu baba akikubwa, mimi sitaki utani, sitaki utani kabisa, sitaki. Ndio tulia, utaachika na maombi unayo. Shauri lako. Haleluya. Kwa